Fanyika.
Shule ya Emaus Education Center kutoka kitongoji duni cha Korogocho ilipewa tuzo ya heshima na shirika la elimu la Opportunity International. Shule hiyo ilichaguliwa kati ya shule 16 ulimwenguni baada ya kuimarisha mazingira ya wanafunzi na kitongoji hicho iliyokuwa imedorora. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa elimu wa kanda ya Afrika Violet Akinyi, shule hiyo imeweza kuwa mfano bora kwa jamaa na kuinua kiwango cha elimu. Mtaalamu wa elimu Miriam Maina amekariri kuwa shule hiyo imebadilisha maisha ya wanafunzi kwa kiwango kikubwa.
Because of several reasons. One of the reasons was transformative projects. They worked with the community, the city council, and they were able to secure a letter. And in that letter, they were able to work together. They removed the garbage that was behind the school. And today, that area not only served the learners, but it also served the wider community.
Under the criteria, we learned different strategies. So under the strategies, we also learned about how we could talk to them positively. So through that, we knew that there are some words that we could not use with the kids. Yeah, it has really helped the whole school in that.
All those programs have been very, very engaging because as per the domains which we were supposed to follow and look into, as we tackled them one by one and brainstormed in our meetings, we came to realize that we've been running our schools, the Kiswahili word is kienyeji, as in locally. So we came to know that there are so many things which we need to improve on.
Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula ameidhinisha kung'atuliwa kwa mbunge maalum Sabina.